Habari ya wakati huu, karibuni tena katika kipindi chetu hiki kizuri cha kuangalia ni namna gani mitihani bora inatungwa. Upo nami Josephat Kulwa katika kipindi cha leo cha somo letu la physics. Naam, ninaamini sana utofauti wa mitihani kama ulivyo utofauti wa vidato. Yes, kuna kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne. Hivyo hivyo na utofauti wa mitihani unakuwa. Sasa lengo ni kupata mtihani ambao uko competency based. Sometime kuna vitu hata mimi kuna semina moja niliwahi kuifanya kuhusiana na competency based huko Arusha. Swali lilikuwa je, katika somo la physics na katika somo la mathematics pamoja na somo la English language unaipataje competency base? Naam, tulishaangalia mada zetu tunatakiwa kufundisha katika syllabus, tulishaangalia format yetu, tunatakiwa tupite wapi mpaka wapi, tunajua idadi ya vipindi, tunajua cover page yetu inatakiwa iweje, tunajua table of specification yetu ipoje, tunapima nini na tunalenga nini. Sasa katika haya masomo yenye equations au katika haya masomo yenye formulas na katika haya masomo yenye direct question kama English, tunaipata wapi competence base? Competence base unaipata wapi? Unaipata katika swali lipi? Tenses unaipataje competence base? Formula, hizi constants unaipataje competence base pale? Kuna kitu kimoja ambacho naomba tukielewe sisi sote, yes, kwamba si kila scenario ni competence ina, sorry. Kuna kitu ambacho ninakiomba sisi sote tukielewe kwamba sisi sote tukielewe kwamba si kila scenario au inalenga competence base, si kila scenario inatengeneza au inakuletea matokeo ya competence ya kupima umahiri. Na tunaomba tuelewane kwenye kitu kimoja kwamba si lazima utumie scenario kupata competence base, ila unaweza ukapata competence base kupitia scenario. Hivi ni vitu viwili tofauti, tunaomba tuvielewe kabisa. Watu wengi wanaamini kwamba kutumia scenario ndiyo kupata competence, hapo ndipo nitakuwa nimetunga mtihani katika competence base. Ina uwanda mkubwa wa kupatikana katika scenario. Kwa hiyo ni wewe sasa unategemea na swali lako unalitengenezaje, unaliundaje. Ni kweli kabisa, this is physics. Tuna calculation mule, tuna calculation questions ziko mle nyingi sana, na pia kuna maswali ya kujieleza. Sasa mimi naipataje competence base? Namna ambavyo unavyotunga swali binafsi tu ndio inaweza ikakutengenezea ikakwambia hata wewe mwenyewe, sorry, namna ambavyo unaunda swali wewe mwenyewe binafsi, ukilitizama namna ulivyoanza na ulivyomaliza wewe mwenyewe tu inaweza ikakwambia kwamba hapa nipo katika competence based. Kwa mfano, tufikirie mtu akakupa miundo miwili ya maswali afu ya kufanana, akakuuliza hebu angalia ni swali lipi liko katika competence na ni swali lipi alipo katika competence. What is the difference between force and weight? Alafu mtu mwingine akauliza show the difference between Newton and weight. Tujiulize sasa, mimi na wewe, je, katika haya maswali, je, swali la kwanza linalenga competency base au ni swali la pili ndilo linalenga competency base? Sio kwamba scenario tu ndio inakupatia competency based question. Sio lazima uondoe how na what ili upate competency based question. Unaweza ukapata competency based question kupitia what na how. Sasa labda tuweke tu, labda nikueleze tu utofauti wa tukisema competency based question tuna maana gani? Ni maswali ya aina gani? Labda nikupe mfano tu, kwamba hapa nina watu wawili wanaoenda kuoga maji ya baridi bafuni, wanaenda kuoga maji ya baridi. Mtu wa kwanza akafika tu na kuvua nguo na kujimwagia maji kwenye mwili wake, au akafika tu akafungulia bomba lake la mvua akaweka kichwa chake akajimwagia maji mwili mzima. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili akafika bafuni akaanza kushika yale maji kwa mikono, kunawisha mikono yake, and then akafata kunawisha miguu yake, and then akafata kichwa, ndipo akajimwagia maji na mwili mzima. Sasa hawa watu wawili wote walienda kuoga, maana yake wote wanapima. Hapo tupo katika upimaji sasa, tuna measure nini? Yani tafasiri ya kuoga, neno kuoga, wote wameenda kuoga, na maana ndio tunarudi sasa kwenye somo letu kwamba wote hapa wana measure, na maana maswali yote yana measure, yanaweza ka measure understanding, yanaweza ka measure remembering, maswali yote yana measure. Na watu walienda kuoga wote. Sasa ni yupi sasa? Huyu wa kwanza aliyefika tu bafuni, alivyovua nguo zake akajimwagia tu maji mwili mzima, ina maana pale tunasema ameushitukiza mwili, ameenda directly moja kwa moja pasina kuuandaa mwili ili upokee mabadiliko yanayokuja. Ina maana wa kwanza hajaandaa mwili, wa pili ameuandaa mwili kupokea mabadiliko. Ina maana kama maji ni ya baridi, umeshika mkono, kichwa kimesha create nervous system, eh? Nervous system zilishatafasiri kwamba kinachokuja ni kitu cha baridi. Ina maana mwili ukae kwa namna hipi kupokea, lakini wa kwanza hajaandaa mwili. Sasa hapo ndo tunapata competency base. Competency base inapatikana katika mtu wa pili, kwamba ni lazima uandae, aliandaa mwili katika mapokeo ya swali linalokuja, huyo ndo tunasema hapa ni Competency base yetu ndio iko katika tafasiri hiyo kwamba ni lazima nimwandae mtoto, sorry, kwamba ni lazima nitafute maswali, nijenge swali katika nyanja za kumwandaa mtoto katika mada husika aliyosoma na ambayo nataka kuulizia swali. Ni lazima nianze hivyo, na hiyo ndiyo competency base. Nina hilo swali lihakikisha linamchanga, yani linamfikirisha. Tukisema tu huyu mtu alifika tu bafuni akajimwagia maji pasina maandalizi hayo, ndiyo tunaita maswali ya moja kwa moja ambayo sio competency based. Ni maswali yanayojikita sana katika kukaririsha watoto, na maana linaweza likajibiwa na aliyekariri na aliyeelewa. Hatuyataki kabisa. Katika competency based tunakuza thinking capacity, lakini katika maswali ya moja kwa moja hatumjengi mtoto katika thinking capacity. Sasa hivi tunataka tumjenge mtoto katika thinking capacity kwenye maeneo ya kukumbuka, kwenye maeneo ya kuelewa, kwenye maeneo ya kuchambua na kung'amua mambo na kwenye maeneo mengine mengine, ili msaidie yeye katika maisha ya kawaida atakapomaliza au elimu yake. Kuna neno pale linaitwa based, ina maana ujikite zaidi katika maswali ya kulenga umahiri, sio maswali yote yawe katika kulenga umahiri. Tubezi katika maswali ya kulenga umahiri, ila sio maswali yote yalenge umahiri. Tusichanganyane katika hii sentence tukasema ya the competence based we should, yani it must utengeneze maswali competence based, it must. Unategemea na section. Sehemu A multiple choice, unaweza ukaweka competence based. Sehemu B, let's say mtihani wako katika section yako ni multiple choice. Sasa multiple choices unaweza pale pia kakawa na competence based kidogo na maswali mengine ya kawaida. Ina maana hapo ndo tutakuja kupima, unaweza ukapima tu remember. Okay. Kwa maana hiyo mtunzi ana wigo mpana wa kutunga maswali katika somo lake. Kwa mfano kama mimi physics, na wigo mpana sana wa kutunga maswali yangu katika physics yenye formulas, yenye calculations na yasiyokuwa na calculations. Kote naruhusiwa kulingana na syllabus yangu, kulingana na format yangu, kulingana na school timetable na school calendar pamoja na timetable. Ni mimi tu vitu vyote nikivishirikisha nikajua miundo yake, naweza nikatengeneza maswali sana. Naam, ulikuwa nami Josephat Kulwa katika kipindi hiki cha physics. Ndiyo inayotufanya sisi tuelewe kwamba nilichokiongea kimeeleweka au hakijaeleweka. Niseme tu komenti yako ndiyo inayotusaidia sisi kutafasiri kuwa tulichokupatia wewe kimeeleweka au bado kuna zaidi natakiwa tuseme ili kikujenge. Kwa maana hiyo, tunaomba zaidi unapotizama kipindi husika, toa mawazo, toa komenti, sema ulichonacho nasi tutakujibu. Mungu akubariki sana na uwe na afya njema.